Nimechoka, nimechoka, nimechoka kuwa na ahadi ambazo mimi sitimizi. Nimechoka.
Hivi Aba, unajielewa kweli?
Najielewa vizuri, nakwambia najielewa vizuri.
Haujielewi, hujielewi. Hivi vipi uniache mimi hii miaka yote, kumbe ulikuwa unaahidi ahadi ya bongo, si ndio?
Bibi, ndio maana nakwambia kuwa mimi nataka tuachane, nataka tuachane, ukamtafute mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Naomba unielewe.
Sikiliza nikwambie, mimi sikubaliani na hayo maamuzi yako. Tena elewa, wewe ulikuwa unaniambia kila siku tutaishi mimi na wewe. Leo kivipi tu unigeuke kiasi hiki?
No, naomba unisamehe Melissa. Kumbuka nilikupenda sana, ila nimeangalia hali yangu mimi ni mbaya sana.
Wewe nimekupenda na hali yako.
Hapana, mimi siwezi kupenda maisha yetu yawe hivi. Hata hivyo, tutakapoachana, mimi sitomtafuta mwanamke yeyote, kwa sababu wewe ndo mwanamke niliyekupenda sana, na ndoto zako mimi nilikuwa nasikia kuona ndoto za kuwasomesha watoto wako, kuwapatia maisha mazuri, ila mimi uwezo huo sina.
Wewe hukunipenda
Nilikupenda sana Melissa, acha kusema hivyo.
kwa sababu kama ulikuwa ungenipenda ni kama leo mimi na wewe tunaishi.
Usiseme hivyo Melissa, nilikupenda sana. Nisikilize, mimi nataka jaribu kumtafuta mwanaume ambaye ni mzuri, ambaye atafanya maisha yako yawe mazuri.
Hapana,
So mimi kwangu mimi ni mwanaume suruali, sina chochote.
lakini nilikupenda hivyo. Mbona uelewi hisia zangu? Lakini
Sasa mimi nitalipa nini? Nitalipa nini wakati unajua hata pesa ya kulipa hata nusu ya mahari sina, na unavyojua baba yako ni mkali sana, siwezi.
kwa nini mimi na wewe tusitafute? Kwa nini mimi na wewe tusitafute? Lakini mbona uko unaninyanyasa hivi? Nimekusubiri miaka yote hizi, niliamini wewe siku moja utakuwa mwanaume wangu, lakini wewe ndio kwanza unanigeuka. Unataka nini nikufanyie ili tu ukuwe na mimi?
Samahani, samahani, ila kiukweli mimi kuishi na wewe ni kitu ambacho nilikuwa nimeshakatia tamaa, kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri, unahitaji mwanaume mzuri pia. Na okay, kama umesema hivyo basi itatubidi tukimbie, tutoke hapa, twende mbali sana ambapo wazazi wako hawatatufuatilia.
Mimi sina shida yoyote ile,